Ndugu mtazamaji na msikilizaji, basi kama kawaida zetu huwa ni Dr. Sharifu Sharifu Tiba Asili Tanzania, na huwa nawaleteni masomo na vipindi vyangu mbalimbali. Basi kama hujasubscribe hapo chaneli yangu, naomba usubscribe maneno mekundu hapo. Leo hii ndugu mtazamaji na msikilizaji, watu wengi wanakuwa wanalia maisha magumu, wengi wako nchi za mbali wanateseka, na wengi wako nchi za huku za Afrika. Basi kwa uwezo niliojaliwa na Mwenyezi Mungu, karama hii na uwezo huu na kile alichonijalia cha kweli, basi wanawaletea vitu ambavyo viko wazi, ambavyo vinaweza vikawasaidia na mambo yenu yakao mazuri na mkabaki mnamshukuru Mwenyezi Mungu, kwa sababu kuna wengine wanateseka katika masuala mbalimbali ya utafutaji unakuwa ni mgumu, na wengine wanaamua kujiunga na vyama vya ajabu ajabu, wengine wanatamani wajiunge na mafrimasoni, wengine wanatamani wajiunge na Illuminati, wengine wanatamani vitu vya ajabu ajabu ambavyo hawajui kesho yake inakuwa vipi. Lakini mimi nataka nikupe njia rahisi ambayo sio ya kuzuru watu au ya kuumiza watu. Maana ya kuumiza sio nzuri. Ujue leo ukiumiza, kesho kutwa utaenda kujibu na utakula kwa muda gani. Sasa pata njia nyepesi kama hii ambayo haina masharti magumu ambayo uhangaiki. Basi nitakufundisha hii, lakini kuna nyingine ambayo imeshafanywa na majaribio mengi na watu wengi wameleta matokeo mengi na wanashukuru sana, ambao nimefundisha humo humo, inaitwa ya chuma urete, ile inayohusiana na chungu. Ile inahusiana na chungu na kuku mwekundu na ubani na karafuu maiti ambao ni vipande 7, na ambayo inahusiana na msufi matawi 7. Ile ni kiboko, ile inaleta, ukiifanya kwa maridadi na ikakukubalia, basi utakuja kuleta matokeo mazuri humu. Ni nzuri kwa sababu watu wengi wameweza kuifanikisha na wananipa majibu. Haina masharti magumu, haina mambo mengi, haina mlolongo. Ukitaka hela yoyote inakuletea tu, unachukua tu kwenye chungu. Ni raha. Yani ni raha vitu kama nawaletea vitu hivi, alafu wengine wanafanya, alafu wanaleta majibu, na mimi naona ni mambo mazuri sana. Wapo wengi ambao wanajua ninachokieleza, na kama wapo hapo wanaweza wakakukomenti wakakwambia mambo ninayoleta sio ya mchezo. Sasa leo ninapenda nikufundishe nyingine elimu hii ambayo nimejaliwa. Elimu hii nimeweza kuoteshwa na mimi nakuletea ili uone, kwa sababu vitu vyangu vingi naoteshwa na mimi nafundishwa nikiwa nimelala usiku, basi huwa nashukiwa na viumbe na nafundishwa mambo mbalimbali. Sasa leo nakufundisha hii ambayo nimefundishwa na viumbe ili na mimi nikuletee faida hii. Hii inatakiwa kwanza usinywe maziwa ya aina yoyote ya ng'ombe au usile nyama yoyote ya ng'ombe.